Magufuli amesema katika sehemu kubwa ya kampeni yake atatumia zaidi usafiri wa barabara ili apate fursa ya kuzijua kwa karibu kero za wananchi katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, alifafanua kuwa kwa maeneo mengine yenye ulazima wa kutumia usafiri mbadala anaweza kufanya hivyo, lakini dhamira yake ni kutumia zaidi barabara. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inayosema Shein rasmi kumvaa Maalim Seif, anasema CCM itashinda bila ubabe, aitetea Zeki. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amechukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar akiomba ridhaa kwa wananchi aweze kuongoza katika kipindi kingine cha miaka 5, ambapo sasa atapambana na mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Shein amesema tume ya uchaguzi Zanzibar ipo huru katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari unasema raia wachoma kituo cha polisi ofisi ya kijiji. Polisi mkoani Morogoro wanashikilia watu 11 wakazi wa kijiji cha Mpofu wilayani Kilombero kwa tuhuma za kuvamia na kuchoma moto kituo kidogo cha polisi na ofisi ya serikali ya kijiji hicho. Watuhumiwa hao ni sehemu ya zaidi ya watu 100 wanaodaiwa kufanya uhalifu huo katika kituo hicho cha polisi Mbingu katika tarafa ya Mgeta. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema NEC sasa yaanza uhakiki waliopita bila kupingwa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema inawasiliana na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi za halmashauri ili kupata idadi kamili ya wagombea waliopita bila kupingwa katika ngazi za ubunge na udiwani. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema Mzindakaya asema kuhama CCM ni fedheha. Mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Chrysant Mzindakaya amesema kuwa kwake ni fedheha kubwa kukihama Chama cha Mapinduzi, kwani itakuwa ni sawa na kulamba matapishi yake mwenyewe. Ukurasa wa 4 Habari Leo limeandika waziri asema ushuru wa mabasi ni vigumu kupunguzwa. Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum amewashauri chama cha wamiliki wa mabasi Taboa kulipa ushuru kwa asilimia 25 kwa kila basi jipya litakaloingizwa nchini kwa awamu. Waziri Salum alisema madai ya wamiliki hao kutaka ushuru upunguzwe kutoka asilimia 25 mpaka 10 ya zamani hayawezi kutekelezeka, kwani ongezeko hilo linatokana na sheria ya fedha ya mwaka 2015. Ukurasa wa 4 pia kuna habari inasema moto wateketeza magari 7. Magari 7 ambayo thamani yake haijafahamika yameungua na kuteketea kabisa kwa moto katika eneo la Nyanakazi wilayani Biharamulo mkoani Kagera baada ya tanki la mafuta kulipuka. Ukurasa wa 5 kuna habari inayosema Kinondoni yaongoza kwa ajali. Jeshi la polisi nchini limesema pamoja na kwamba kasi ya ajali za barabarani imepungua kwa kiasi kidogo mwaka huu, bado mkoa wa Dar es Salaam na hasa katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni unaongoza kwa kuwa na ajali nyingi. Aidha, jeshi hilo limewataka madereva kuacha tabia ya kuwaogopa askari wa usalama barabarani na badala yake waziogope sheria na kanuni za usalama barabarani ili waweze kukwepa na kuzuia ajali zisizo na ulazima. Ukurasa wa 5 pia kuna habari inasema wasioona wataka karatasi maalumu za kupigia kura. Chama cha Wasioona Tanzania kimeomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuandaa karatasi maalum za kupigia kura kwa wasioona ili kuondoa uwezekano wa mtu aliyeteuliwa kupiga kura kwa niaba ya asiyeona kumrubuni. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa TLB Louis Benedicto alisema kura ni siri ya mtu na ni haki ya kila mtu kupiga kura kumchagua kiongozi amtakaye. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Nikusomea gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Lowassa aibua staili mpya ya kampeni. Yeye na mgombea mwenza Duni Haji wapanda daladala kusikiliza kero za wananchi, watembelea Gongo la Mboto na Chanika na Mbagala. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa jana alianza kampeni kwa staili ya aina yake kwa kusafiri daladala kuangalia hali ya usafiri wa umma katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya tatu tangu kuanza kwa kampeni za uchaguzi. Lowassa aliwasili katika kituo cha daladala Gongo la Mboto saa 1:51 asubuhi akiwa katika msafara wa magari matano. Aliambatana na mgombea mwenza wake Juma Duni Haji, msemaji wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Sheikh Rajabu Katimba pamoja na walinzi wake. Ni habari iliyopostwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi.
Ukurasa wa pili kuna habari inayosema CCM yashinda majimbo matano. Wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikiendelea, tayari CCM imepata wabunge watano waliopita bila kupingwa. Wabunge hao wamepita katika majimbo ya Nanyamba mkoani Mtwara, Mlalo na Bumbuli mkoani Tanga, Peramiho, Ruvuma na Ludewa mkoani Njombe. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema wasomi wamshukia Mkapa. Siku moja baada ya ufunguzi wa kampeni za CCM, wasomi na wananchi wamesema kauli ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa kuwa wanaosema wanataka kuikomboa Tanzania ni wapumbavu na malofa haikustahili kutolewa na kiongozi huyo. Katika ufunguzi huo, Mkapa alisema wapinzani wanaodai vyama vyao ni vya ukombozi ni wapumbavu na malofa kwa kuwa Watanzania walikwisha kombolewa na ASP na TANU, kwamba chama pekee cha ukombozi kilichobaki sasa ni CCM. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Jambo Leo sauti ya jamii ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema kimechomwa tena ni kituo kingine cha polisi mkoani Morogoro. 100 walivamia kumsaka mtuhumiwa wa mauaji, polisi ya watia mbaroni 11, msako waendelea. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro inawashikilia watu 11 kwa tuhuma za kuchoma kituo kidogo cha polisi kilichopo Mofu wilayani Kilombero baada ya kukivamia kwa lengo la kutaka polisi wawape mtuhumiwa wa mauaji ili wamuue. Ukurasa wa mbele pia Jambo Leo limeandika tume ya uchaguzi yaishukia Chadema. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema madai yaliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kuna shahada milioni 2 zilizoandaliwa ili ziingizwe kinyemela kwenye daftari la kudumu la wapiga kura si za kweli, kwani tume ipo makini. Pia imesema endapo kuna chama cha siasa kina malalamiko yoyote kuhusu kutukanwa na mambo mengine, kiwakilishe taarifa hizo NEC ili zifikishwe kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Dr. Magufuli asema mawaziri wazembe hawana nafasi. Magufuli asema elimu ya msingi hadi sekondari bure. Mgombea mwenza ahidi maji safi milioni 50 kila kijiji. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa tatu. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amesema akiingia madarakani mawaziri wazembe hawatakuwa na nafasi. Akizungumza mkoani Katavi jana, Magufuli alisema iwapo atachaguliwa kuwa rais baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu, atateua baraza la mawaziri wachapakazi na atakayeshindwa kwenda na kasi yake atamfukuza. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema bodaboda tupo kibiashara zaidi. Uongozi wa madereva bodaboda mkoa wa Dar es Salaam umesema hawaingiliani na chama chochote, hivyo wanapoonekana kwenye vyama hivyo wapo kibiashara. Kauli ya uongozi huo imekuja baada ya kujitokeza kwa taarifa kwamba wanatumika kila wanapoonekana kwenye vyama vya siasa kama ilivyokuwa katika chama cha Chadema na CCM wakati wagombea wakichukua fomu Tume ya Taifa.